Lamek, natokea kampuni ya Jitegemee Holdings. Hapa tunashughulika na uchimbaji wa makaa ya mawe, uchimbaji wa fluorite pamoja na uvunaji wa chumvi kama miradi yetu ya awali, lakini pia tunashughulika na uzalishaji wa aggregates kutoka mkoani Dodoma ama madini ujenzi kwa ajili ya huduma zinazofanana na hizo. Katika banda letu la Sabasaba leo tumekuja kwa ajili ya kuonesha bidhaa halisi za Kitanzania kutoka kwa wazalendo wa Tanzania ambao tunataka kushiriki fursa na Watanzania wenzetu ili tuweze kuhudumia masoko, tuhudumie viwanda, tuhudumie watu wa nyumbani kutumia coal briquettes mfano. Mtakuwa mnaonyesha kwenye picha zetu pale. Lengo na dhumuni kila Mtanzania afaidike na rasilimali zetu kutokana na kampuni zetu za kizawa kwa faida yetu sisi wote kama Watanzania. Naweza nikasema kwamba mwamko wa watu ni mzuri tofauti na tulivyotarajia. Kuna bidhaa nyingi na niseme tu kwamba hii bidhaa mpya ambayo ni coal briquettes kwa ajili ya nishati mbadala, tuachane na masuala ya kukata miti, kuni na vinginevyo, imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Watu wengi wanahitaji, na nitoe tu rai kwa wazalishaji wengine kuwekeza kwenye uchimbaji especially wa makaa ya mawe ili tuweze kuweza kuchakata, tuweze kuhudumia soko letu la ndani hasa kwa nishati mbadala, tuokoe mazingira yetu. Kwa hivyo mwitikio ni mkubwa zaidi ya ambavyo tulifikiri sisi kama kampuni. Kama Jitegemee kwanza ifahamike kwa kuwa ni wazalendo na ni wazawa, hili ni jambo la kitaifa kiujumla. Mazingira yetu haya ndio tu sisi tuendelee kusimama leo, na tumekopeshwa wakati huu na vizazi, na kama tumekopeshwa lazima tuone namna ya kuyaokoa. Tunataka tuishi leo, nishati ni muhimu sana. Hivi kama nishati inapatikana, basi tuokoe mazingira kwa nishati mbadala, na kama rais anapokuwa champion wa hili swala, sisi tunamuunga mkono kwa kuzalisha bidhaa husika ambayo ni makaa mawe mbadala, tuweze kuokoa miti yetu, tuokoe vizazi na hata afya zetu pia ziweze kuimarika, kwa sababu sumu inapunguzwa. Mkaa ukitumia kwenye kuni hujapima, hujui kama kaboni imekaa kiasi gani, lakini haya makaa tunapima, tunajiridhisha kaboni imekaa kwa kiwango gani na urafiki wake kwa binadamu kwa kiwango gani. Hivyo basi tunakuwa na uhakika kwamba watu wako salama, mazingira yako salama na nishati inayodumu kwa muda mrefu. Masaa 4 mpaka masaa 6 yanatosha sana kwa kufanyia biashara ama kuzalishia chochote kile ama kwa ajili ya kupikia nyumbani. Naweza nikasema kwamba mwamko wa watu ni mzuri tofauti na tulivyotarajia. Kuna bidhaa nyingi, na niseme tu kwamba hii bidhaa mpya ambayo ni coal briquettes kwa ajili ya nishati mbadala, tuachane na masuala ya kukata miti, kuni na vinginevyo, imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Watu wengi wanahitaji, na nitoe tu rai kwa wazalishaji wengine kuwekeza kwenye uchimbaji especially wa makaa ya mawe ili tuweze kuweza kuchakata, tuweze kuhudumia soko letu la ndani hasa kwa nishati mbadala, tuokoe mazingira yetu. Kwa hivyo mwitikio ni mkubwa zaidi ya ambavyo tulifikiri sisi kama kampuni. Jitegemee kwanza ifahamike kwa kuwa ni wazalendo na ni wazawa, hili ni jambo la kitaifa kiujumla. Mazingira yetu haya ndio tu sisi tuendelee kusimama leo, na tumekopeshwa wakati huu na vizazi, na kama tumekopeshwa lazima tuone namna ya kuyaokoa. Tunataka tuishi leo, nishati ni muhimu sana. Hivi kama nishati inapatikana, basi tuokoe mazingira kwa nishati mbadala, na kama rais anapokuwa champion wa hili swala, sisi tunamuunga mkono kwa kuzalisha bidhaa husika ambayo ni makaa mawe mbadala, tuweze kuokoa miti yetu, tuokoe vizazi na hata afya zetu pia ziweze kuimarika, kwa sababu sumu inapunguzwa. Mkaa ukitumia kwenye kuni hujapima, hujui kama kaboni imekaa kiasi gani, lakini haya makaa tunapima, tunajiridhisha kaboni imekaa kwa kiwango gani na urafiki wake kwa binadamu kwa kiwango gani. Hivyo basi tunakuwa na uhakika kwamba watu wako salama, mazingira yako salama na nishati inayodumu kwa muda mrefu. Masaa 4 mpaka masaa 6 yanatosha sana kwa kufanyia biashara ama kuzalishia chochote kile ama kwa ajili ya kupikia nyumbani. Wito kwa Watanzania wote, kwanza tujiamini kama Watanzania, tuna kila kitu, na kupitia Jitegemee na mabanda mengineyo hapa tutajifunza vingi. Tuna desturi ya kutembelea maonesho ya namna hii. Kuna fursa nyingi, kuna taarifa nyingi na kupanua uwezo hasa kwa watoto na watu wazima. Muhimu tutembelee na karibu Jitegemee sana.